Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Haleluya. Kuvunja mkono wa Farao.
It's called breaking the hand of Pharaoh.
Kuvunja mkono wa nani?
Breaking the hand of Pharaoh.
Kuvunja mkono wa nani? Kuvunja mkono wa nani? Kuna vitu unaviona kabisa, yani kuna watu wanaona kuna vitu vimeshamachua.
The things that you see completely, the people that you see things have matured, and you see completely that,
Yani unaona kabisa, unaona yani hiki kitu tayari kilitakiwa kimalizike.
you see that this thing is supposed to be ended up.
Yani kuna watu unaona kabisa hii kama ni kazi, kama ni uhamisho, kama ni malipo, unaona kabisa hiki kitu ukiuliza unakwambia hii ishakamilika, lakini ile kuipata tangible
You see completely that if it's work, if it's shifting or payment, you see this thing when you're asked, you say it's already accomplished, but getting it to be tangible, it's a challenge.
inakuwa challenge. Hicho kinachochelewesha ndio unaitwa mkono wa Farao.
What delays it is called the hand of Pharaoh.
Amen.
Amen.
Yaani kuna vitu ukiviangalia unaona kabisa vimeshakamilika.
There are things when you look at them, you see that they're already complete.
Ukiangalia proposal imeshakamilika.
When you look at the proposal, it's already complete.
Mpaka unajiuliza, hata ukiwauliza walioko huko ndani hawana maelezo kwamba wamekwamia wapi.
Until you ask yourself, even when you ask the ones within, they have no explanation where they are stuck.
Yaani jaribu kuuliza, jamani, hivi ile dokumenti yangu jamani, hii vipi?
Just ask them, my document, how about it?
Ile cheti changu vipi?
My certificate, what's wrong with it?
Kile kibali changu vipi?
My permission, what's wrong with it?
Yale malipo yangu vipi?
My payments, what's wrong with them?
Wakiangalia kwenye system wanaona kila kitu kimeisha.
When they look at the system, they see that everything is already complete.
Lakini hata ukimuuliza sasa inakuwaje kuwa released, hana majibu hata yeye.
But when you ask, how is it being that is in the list? It doesn't have the answers of how it is.
Anakuambia hata mimi nashangaa.
And say, I'm even amazed.
Yaani hata yeye anakuambia hata mimi sielewi.
It tells you, I also don't understand.
Lakini siku zinaenda, anakuambia maybe kesho itamachua labda.
But days are going on. It tells you maybe it will mature tomorrow.
Lakini hata yeye ukimuuliza akupe majibu hana.
Even when you ask them today to give you an answer, they don't have it.
Ukimuuliza akupe maelezo hana.
When you ask them to give you explanations, they don't have it.
Anakuambia maybe asubuhi tu, ila kila kitu kimeisha, kila kitu.
Everything is complete.
Yaani wewe kama ni jiandae tu, lakini kila kitu kimeisha.
It's just left for you to prepare yourself.
Unashangaa hiyo siku asubuhi saa 3, saa 4, saa 5, saa 6.
You're amazed on that day in the morning at 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock, 12 o'clock.
Ukiangalia saa, muda wa kazi mpaka umeisha, siku imepita.
When you look at the time, the time for work is finished and the day has passed.
Wiki inakata, mwezi unakata.
A week goes off. A month goes off.
Watu wengi hiyo roho inawasumbua sana.
A lot of people, that spirit disturbs them a lot.
Leo kuna uzio, kuna utepe, yani kuna kauzi tu kadogo, kuna kauzi tu ndo kameshikilia, kauzi tu
There's a certain rule that is holding on a string.
kanabidi kakatike. Ako kauzi ndo kanaitwa mkono wa Farao.
It needs to cut off. That string is called the hand of Pharaoh.
Amen.
Amen.
Yes, kwa sababu mkono wa Farao is not a strong hand.
Because the hand of Pharaoh, sio mkono wenye nguvu.
Very weak hand.
Ni mkono dhaifu sana, but it obstructs you, blocks you.
Ila unazuia kauzi tu fulani, kauzi.
Just a string, a string, a thick string.
Yani ni kauzi kembamba. Akaonekani hata kwa macho ya kawaida.
It's not seen even by normal eyes.
Hata ukiweka microscope kukaona ni shida.
Even when you use a microscope, that's why every time doesn't see where you're held.
Ndio maana kila mtu haoni wapi umeshikiliwa. Kila mtu ukimuuliza hajui kwamba pamekwamia wapi, kwa sababu ni kembamba sana.
When you ask them, they don't know where it is stuck because it is very thick.
Mpaka wenye macho ya rohoni ndio tunakaona kale kauzi kako kama kamstari kalikochorwa kwa ustadi mkubwa sana.
Till the ones with the spiritual eyes, they see that string. It is like a line that is drawn with great experts.
Ako ndo kanaitwa mkono wa Farao.
That is called the hand of Pharaoh.
Tunatakiwa kukavunja, kanabidi kakatike.
You're supposed to break it. It's supposed to cut off.
Uko tayari kukakata?
Are you ready to cut it off?
Kembamba lakini kako strong tu, ambaye lengo ni kukuchelewesha.
It's thick, but it's strong. God may bring for you someone. Now the aim is to make you late.
Ndio maana kama unafuatilia vitu vyako vya mafanikio na maendeleo, kabla hujaenda kwenye ofisi yoyote, mwambie Mungu, niandalie malaika kama mtu.
That's why if you're following up on your things of prosperity and progress, before you go to any office, tell God, prepare for me angels as men or people.
Mwambie jirani yako, kila unakoenda unahitaji mkono wa Mungu.
Tell your neighbor, everywhere you go, you need the hand of God.
Ukishaupata huo, kila mahali mkono wa Mungu utakubeba.
When you get it, everywhere, the hand of God shall carry you.
Mkono wa Mungu utakubeba.
The hand of God shall carry you.
Ezekiel,
And God is speaking with Prophet Ezekiel.
Nabii Ezekiel,
Prophet Ezekiel.
kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ya 30 mstari wa 21 na 22.
In the book of Ezekiel chapter 30, verse 21, 22.
Ezekiel sura ya 30 mstari wa 21 na 22.
Ndio.
Biblia inasema, mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao.
Mwanadamu, nimeuvunja. Hebu angalia 20 pale. Ezekiel anapewa maagizo. Mwaka wangapi anataja mpaka season.
He lists even the season.
Majira.
Mstari wa 20, Ikawa katika mwaka wa 11,
Ikawa katika mwaka wa 11, mwezi wa kwanza, siku ya 7 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
mwezi wa kwanza, siku ya 7 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao,
nimeuvunja mkono wa Farao, mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa.
mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa.
Maana yake hawezi tena kupona. Leo nataka mkono wa Farao uvunjike na usiweze kuungwa tena.
It means it cannot be healed again. Today you want the hand of Pharaoh to be broken and not to be connected again.
Yes. Amen. Yes.
Amen.
Kuna mdudu fulani hivi unasema ukimkata, ukimuua hivi au ukamkata, ukiacha vipande vinakaribiana, anasema eti baada ya muda anajisogeza, anaishi tena.
There's a certain insect they say, when you cut him off, he brings himself up a time and lives again.
Hey. Yaani ukimpiga ukamwacha hapo, baada ya muda fulani, masaa fulani umemwacha hapo, unakuta tena ameshajirudi, amepata nguvu, amekuwa hai, ameondoka.
When you hit it and leave it there, in some hours, he'll be alive again and live.
Sasa hapa Mungu anamwambia Nabii Ezekiel kwamba ukikata, kata, amisha kabisa.
Now God is telling Prophet Ezekiel that if you cut off, cut it and shift it completely.
Kata na uhamishe kabisa.
Cut it and shift it completely.
Anasema haukufungwa kutiwa dawa.
He says it was not bandaged so as to be healed.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya Farao, mfalme
Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya Farao. Kumbe kama kuna mkono wa Farao, vile vile kuna mkono wa Mungu uko juu ya mkono wa Farao.
If there is the hand of Pharaoh, there is the hand of God upon the hand of Pharaoh.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Haleluya. Kama kuna miungu ya Farao, kuna miungu ya Mungu aliye juu.
Hallelujah. If there is the hand of Pharaoh, there are the gods of the living God that is above.
Kuna Mungu mkuu, kuna mwenye nguvu kuliko miungu ya Farao.
There is the great God.
Kama kuna mkono wa Farao, kuna mkono ulioko juu ya Farao.
If there is the hand of Pharaoh, there is the hand that is upon Pharaoh's hand.
Mimi ni juu ya Farao.
I am above Pharaoh.
Kumbe Mungu yuko juu ya matatizo ya Farao.
God is above the problems of Pharaoh.
Yupo juu ya changamoto zako.
He is above your challenges.
Yupo juu ya magonjwa.
He is above diseases.
Yupo juu ya madeni yako.
He is above your debt.
Yupo juu ya kukataliwa kwako.
He is above your rejection.
Yupo juu ya kila kitu kinachokutesa kwenye maisha yako.
He is above everything that tortures you in your life.
Mimi ni juu ya nani?
ya
I am
Ya
Farao,
above this.
Farao.
mfalme wa Misri, nami nitamvunja mikono yake,
Mfalme wa Misri. Nami nitamvunja. Leo ninatamani nimvunje.
I desire to break him today.
Leo tunatamani tumvunje Farao.
We desire that we break Pharaoh.
Sijui wewe muache. Ila mimi leo natamani nimvunje.
I desire to break him today.
nami nitamvunja mikono yake, mkono ulio wenye nguvu na huo uliovunjika, nami nitauangusha upanga ulio katika mkono wake.
Ndio. Ulio wenye nguvu. Na huo uliovunjika. Umeona? Kumbe kuna mkono ambao umeshavunjika.
There is the hand that is already broken.
Ndio hivi vitu unasikia tu kama vinaanza kufunguka.
That's how you feel things like they're delivered.
Kwa sababu kuna mkono umelegea.
Because there is a hand that is weakened.
Umeona? Umechapa maombi, umepiga maombi, umepiga maombi, si clinic of healing, changu ni changu, si nini, piga, piga January maombi.
You've prayed, you've prayed in the spirit of healing, and what's mine is mine, and you've hit and attacked.
Kuna mkono ukautikisa. Kwa unaanza kuona kama kuna vitu vinaanza kuelekea fulani.
There's a hand that will change. You see like the things that are going in a certain direction.
Kumbe ni mkono mmoja ule umevunjika lakini haujaondolewa.
It's one hand that is broken, but it's not gone.
Lakini kuna mmoja wenye nguvu haujaugusa ambao bado umeshika upanga.
There is one that is powerful that you've not touched, that is still holding the sword.
Sasa Mungu anasema ule uliovunjika nitauondoa, na ule wenye nguvu nitautowesha, na ule upanga ulio kwenye mkono wake nitautoa.
The Bible says, the one that is broken, I'll remove it. And the powerful one, I'll remove it. And the sword in the hand, I will remove it. And establish.
Wangapi wanataka nikuombee upako wa mtende? Uko tayari nikuombee nguvu ya mtende?
Are you ready to get the anointing of?
Yes. Anasema utastawi kama mtende jangwani.
He says you grow like the in the garden.
Jangwani hakuna maji, pakame, lakini mtende una survive. Come on. Watoto wa Mungu, hata kwenye jangwa tuna survive.
But then it survives.
Hata kwenye matatizo tuna survive.
Even in the cave, even in problems you survive.
Hata kwenye mashambulizi tuna survive.
Even in attacks you survive.
Hata kwenye majanga ya corona tuna survive. Kwa sababu mimi ni mtende.
Even in stress you live. Because you are in.
Hallelujah. Soma.
Mstari wa 23, nami nitawatawanya wa Misri kati ya mataifa na kuwatapanya kati ya nchi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Mbalimbali.
Nami nitaitia nguvu mikono ya mfalme wa Babeli.
Ndio. Umeona? Tatia nguvu manake mikono ya maadui wa mkono wa Farao.
It means the hands of the enemies of Pharaoh.
Leo nakuombea Mungu akutie nguvu mikono yako.
I pray that God strengthens your hands.
Nakuombea Mungu akutie nguvu mikono yako.
I pray that God strengthens your hands.
Mikono yako itiwe nguvu kwa jina la Yesu.
Your hands be strengthened in the name of Jesus.
Mikono yako itiwe nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Your hands be strengthened in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema mikono yangu ipokee nguvu.
Say, my hands receive strength.
Umeona?
Mkono wa Farao ni nini sasa?
So the hand of Pharaoh, what is it?
Mkono wa Farao ni nini?
What is the hand of Pharaoh?
Kwanza, mkono wa Farao
The hand of Pharaoh
ni mateso yote yanayosababishwa
is all the torture that is caused by the power of darkness.
na nguvu za giza. Mambo yote yanayosababishwa na nguvu za giza yanaitwa mkono wa Farao.
All the things that are caused by the power of darkness, they're called the hand of Pharaoh.
Vitu vinavyosababishwa na nguvu za giza ni mkono wa Farao.
The things that are caused by the power of darkness, they're the hands of Pharaoh.
Sema mkono wa Farao.
Say the hand of Pharaoh.
Mkono wa Farao ni magonjwa.
The hand of Pharaoh is diseases.
Mkono wa Farao ni matatizo yote ambayo yanatokana na nguvu, yanayosababishwa na nguvu za giza.
The hand of Pharaoh, problems that are there, that are caused by the power of darkness.
Mkono wa Farao ni umaskini.
The hand of Pharaoh is poverty.
Umaskini ni mkono wa Farao.
Poverty is the hand of Pharaoh.
Amen.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu,
The will of God in our lives.
anataka tufanikiwe katika mambo yote.
He wants us to prosper in all things.
Angalia waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Yohana anamwambia mzee Gabo, ameshazeeka.
John told Gaius, he says, man, to Gaius, beloved, may you prosper
Anasema mzee, kwa mzee Gabo, pendwa, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote.
in all things.
Eh?
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Ndio. Ndio. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Unajua maana ya yote?
Do you know the meaning of all?
Yote.
All.
Sio ufanikiwe tu wewe ni mwombaji unashusha fire. Lakini ukija kwenye kipengele kingine unaomba nauli.
When you come to another sector, you pray.
Haiko hivyo.
It's not like that.
Mungu amesema yote.
God has said all.
Anasema nitawabarikia rohoni na nitawabarikia katika mataifa yoyote mtakayokanyaga nyayo za miguu yenu.
He says, I'll bless you in the spirit, and I'll bless you in all nations that your feet shall step in. In the name of Jesus.
Yes. Anasema naomba ufanikiwe na uwe na nini?
Katika mambo yote.
Na uwe na afya. Rudia hapo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako
Yote. Na kuwa na afya yako.
kama vile roho yako,
Na kuombea afya kwa jina la Yesu.
I pray for health upon you in Jesus.
Na kuombea afya kwa jina la Yesu.
I pray for health upon you in Jesus' name.
Mwili wako usipatwe na magonjwa, upate afya kwa jina la Yesu.
Your body should not get sick, but get health in the name of Jesus.
Eh?
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Umeona? Mungu mapenzi yake anapenda kutuona tumefanikiwa kwenye mambo yetu yote
His will is to see us we've prospered in all things, and we have good health
na tuna afya nzuri kama tulivyo rohoni.
as it is in the spirit.
Lakini kuna mkono wa Farao
But there is the hand of Pharaoh.
ndio unaosababisha haya yote.
It's the one that causes all this.
Ukivunjika,
When it's broken,
wewe ni wa tofauti sana.
you are very different.
Wewe Mungu amekusudia mambo makuu kwenye maisha yako.
God has aimed great things in your life.
Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ninachowawazia na nilichowaumbia na nilichowafikiria ni hiki.
God told Moses, tell the children of Israel what I think about them and what I created for them. What I think about them is this.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 na 14 hadi 14. Anasema ninachowawazia wana wa Israeli ni wawe hivi.
He says, what I think of the children of Israel is for them to be like this.
Lakini watu wengi mkono wa Farao unaanza kuwashambulia baada tu ya kuwa wamekula na kushiba, wanasahau Mungu alikowatoa.
But a lot of people, the hand of Pharaoh, it starts to attack them after having eaten and been satisfied. They forget where God has taken them from.
Ndo shetani anapata nguvu ya kunyoosha mkono wake.
That is where the devil gets powerful to raise his hands.
Ya kunyoosha mkono wake. Hawakumbuki walikotokea.
They don't remember where they come from,
Hawakumbuki Mungu amewatoa kwenye sehemu gani.
where God takes them out from.
Amen.
Amen.
Sasa watu wengi wanasahau. Mimi nakuombea kwa Mungu leo mkono wa Farao uvunjike.
A lot of people forget. I pray to God today, the hand of Pharaoh be broken.
Mkono wa Farao uvunjike.
The hand of Pharaoh be broken.
Ufanikiwe rohoni na mwilini kwa jina la Yesu Kristo.
You prosper physically and spiritually in the name of Jesus.
Ufanikiwe rohoni na mwilini kwa jina la Yesu Kristo.
You prosper physically and spiritually in the name of Jesus Christ.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Hallelujah.